Hili ni moja ya masoko ya miraa nchini Kenya. Miraa inasubiriwa kwa siku nzima kutoka mashamba ya wakulima. Umati mkubwa wa wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali za Nairobi wanaonekana hapa wakisubiri kwa hamu shehena katika soko hili la Pumwani. Habari pia wanazo kuhusu soko kuu lililofunguliwa upya katika nchi ya Somalia. Patrick Kinoti ni mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko hili la Pumwani.
Soko imefunguliwa Somalia, lakini hakuna tofauti ya kufunguliwa kwa vile hii imebakiwa watu wawili watatu biashara ya Somalia, wale wako na pesa na wale wako na usemi kwa serikali ya Somalia.
Ghafla magari yanawasili hapa tayari kusambaza bidhaa hii muhimu kwa uraibu. Wenyewe wanasema mambo ni chapu chapu. Jinsi miraa inavyopakuliwa hapa kutoka magari haya inahitaji wepesi wa mikono. Misafara hii ya pikipiki ni ishara kuwa bidhaa hii ni nadra, licha ya kuletea Kenya mamilioni ya pesa za kigeni. Na wasio na nguvu za kung'ang'ana wanapigwa kumbo barabarani. Baadhi ya wateja wanapiga kambi sokoni wakiwa tayari kutafuna miraa papo hapo. Watafunaji wanaelewa miraa iliyo bora zaidi pamoja na majina tofauti.
Kuna lele, kuna kiza, kuna kangeta na kuna asili. Hiyo ni tofauti ya miraa.
Kama unataka msichana lazima upeleke hii alele, ndio ile inatolewa kwa makina shemeji.
Ili kushuhudia kilimo halisi cha miraa, nimesafiri pamoja na mpiga picha wa VOA hadi kaunti ya Meru, eneo la Mlima Kenya. Hapa mashamba makubwa kwa madogo ya miraa yanaonekana kila pembe tuliyowasili. Hii ni ishara kuwa ni kilimo cha asili hapa Meru. Lakini sasa changamoto ni tele tangu miraa ilipokosa soko la Somalia pamoja na soko lingine la Ulaya takriban miaka 10 iliyopita, wanavyosema hapo wakulima wenyewe na wafanyi biashara. Meru ya miraa imebadilika kabisa.
Hii miraa mbeleni tulikuwa tunapata faida ya kama hii ilikuwa inapata hata kama ni 500. Saa hii kung'ang'ana na mtu atoe 100 ama 200 ni shinda kubwa. Sasa hata chakula ni shinda, kulipa karo ni shinda, mavazi, na ujue tumezoea ile maisha ya juu hapa, si maisha ya chini. Kila siku tunapenda kukula nyama, tunapenda kukula vizuri.
Josephat Kioko, VOA, kaunti ya Meru, Kenya.